Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Agosti 5, 2026. Hii hapa ni PMTV habari za kijamii. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nyuma kamera yupo director Libaba. Na leo serikali kupitia mamlaka ya huduma za udhibiti wa nishati na maji EWURA imetangaza bei mpya ya mafuta ya petroli, dizeli pamoja na mafuta ya taa. Na hii tumefika katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam na kuweza kuzungumza na watoa huduma za usafiri kama bodaboda, daladala pamoja na bajaji. Wamepokea vipi bei ya petroli kutokana na soko la dunia lenyewe pia wakati mwingine linakuwa likishusha ama likipandisha kutokana na hali ya usalama kule Mashariki ya Kati, mgogoro ule wa kivita. Sasa watoa huduma hizi za vyombo vya moto wamepokeaje bei hii mpya ya huduma za petroli, dizeli pamoja na mafuta ya taa? Twende tuongee nao ili uweze kujua unafuu huu wameupokea vipi.
Mimi hapa naitwa Selemani Nasibu Kazala, ni mkazi wa Dar es Salaam, Mwananyamala hapo.
Unatoa huduma ya daladala kwenda wapi?
Mimi natoa huduma daladala kutoka stesheni Makumbusho.
Bei ya mafuta imeshuka, petroli na dizeli, labda unaipokea vipi bei?
Mimi nimepokea vizuri, tena vizuri sana kwa kupungua. Tunashukuru serikali kwa kutusikiliza kilio chetu na kutupunguzia mafuta kama hivi. Tunashukuru sana na ipungue, sio hapo tu, izidi kupungua, sio hapo, izidi kupungua hata kidogo. Kwa hapo kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, tena tunafurahi sana kwa sababu tumekasiri kuna bei ya mafuta imeshuka. Tunafurahi sana tena sana.
Changamoto ambayo unakutana nayo katika upande wa nauli, wengi wanakuwa kama vile watata. Mimi bwana sipi 600, sipi 800, hii unazungumziaje?
Hiyo changamoto leo nimekutana nao na bila kama 18 vile nimekutana nao, wakaniambia bana, wakatoa 600, ambia vipi? Asi mafuta imeshuka, ambia mafuta kushuka, mafuta sio tatizo kushuka nauli. Nauli iko pale pale, mafuta yameshuka. Ikishuka nauli mtafahamu, lakini si bado nauli imepanda vile vile, haina tatizo. Ila ikishuka nauli mtaambiwa na mtajulishwa. Tunashukuru serikali kwa kutuangalia sisi wafanyakazi wa vyombo vya moto, tunawasapoti sana na watu wazidi kutusikiliza sio daladala.
Kwa jina naitwa Halidi Juma, jina la tatu lina kigugumizi kidogo, Kihelehele. Kiukweli bei imeshuka, sio siri, bei imeshuka, ila haijashuka kivile ambavyo tulikuwa tunatarajia, kutokana na kwamba kama imeshuka shilingi 100 ina maana ni kiasi kidogo sana ambacho kimeshuka. Kwa mara ya kwanza mafuta yalikuwa yanauzwa shilingi 2000 kitu kama ni 700 naye yamekuja kupanda, ile yamepanda kwa kasi zaidi, yamepanda 1000 baada ya kupanda kutoka kwenye 2700 na kama 20 hivi yakapanda mpaka 3800 na kwa hiyo ina maana hapo imezidi shilingi 1000. Sasa baada ya ile bei kuzidi, sisi kama madereva usafirishaji, baada ya ule mwezi mmoja ile bei kuzidi, tulifanya kazi kama mwezi mmoja hivi, hali ya kuwa bei za vyombo vya usafiri kama pikipiki, bajaji, magari ikawa bei ni ile ile ya zamani, hali ya kuwa mafuta yamepanda. Ina maana inatuumiza sisi ambao ni madereva ambao tunatumia petroli au dizeli ambao wenye magari, ikawa inatuumiza sisi kama sisi.
Majina naitwa Philemon Mlairumbe. Kwanza tunashukuru kwamba imeshuka kidogo, lakini ilipaswa ishuke zaidi hapo, sababu wakati inapanda ilipanda kwa kiwango kikubwa, yaani kama hatua tulipiga hatua kubwa kwenye kwenda, kwenye kurudi na tunarudi kwa hatua chache sana. Umeona, kwa sababu tunaangalia na biashara tunazofanya, biashara zetu hizi za kupakia abiria na kuwatoza abiria zile nauli ambazo tunaangalia, je, zinakidhi kwetu na kwa abiria. Sasa unakuta unampakia abiria, abiria anakuambia mafuta yameshuka, lakini ukiangalia kiwango mafuta yaliyoshuka bado yako juu bado, umeona. Kwa hiyo inabidi tena tuanze kubanana kule kule na abiria kwa sababu ya bei, kwa sababu itakiwa ishuke hata 500 at least, ili abiria zile route ambayo kwa tunampeleka kwa 3000 tumpunguzie at least hata 2500, umeona. Lakini kwa shilingi 100 na senti inakuwa bado, japokuwa tunashukuru kwamba imeshuka, kwamba tuna matumaini labda itashuka zaidi ya hapo.
Majina yako?
Naitwa Fikiri.
Dizeli imeshuka kwa shilingi ngapi?
Zile imeshuka 100.
100. Ilikuwa shilingi ngapi na sasa hivi shilingi ngapi?
Mwanzo ilikuwa 4,300. Sasa 4,200.
Okay, unazungumziaje kushuka kwa hii bei?
Kawaida tu, yaani imepungua kidogo, sio sana, ila kidogo.
Lakini nyinyi waga mnalalamikiwa sana ni kwamba nauli ikishapanda imepanda, mafuta yakipungua bei, nyie mko pale pale. Hii si faida kwenu?
Hata sio sisi, sasa serikali. Mbona sisi mwanzo mafuta yalipopanda nauli kwa nachukua nauli ile ile na hatujalalamika, hatujafanyaje. Sasa nao mafuta yamepanda hela nyingi, nauli imepanda, mafuta yamepanda hela nyingi, nauli imeongezeka 100. Sasa nani akula hasara?
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.